ABDUKIBA ni moja kati ya watu waliokichapa kweli kweli kwenye huu uwanja wa Azam Complex.
Uongozi wa Asas, Absa, Tika, Azam, Robin na uongozi wa Kibiti na madaktari wake,
Na Abdu, mbona unataka unikimbie ndugu?
Nataka nimuite yule kule yule.
bila kumsahau Mr.
Yule hatakuja yule. Abdu, umecheza sana humu ndani, watu wanasema Abdu kanenepa sana, ndio maana ameshindwa kuperform huko ndani.
Alfred. Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo nimepewa, lakini pia nilikuwa nimeishia njiani kwa kile ambacho nilichokuwa nakiorodhesha.
Kunenepa sijanenepa, ila kunenepa ni maendeleo ambayo hayajifichi.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa napopo nasimama mimi na kuwashukuru wote
Ukiona mtu anapata mwili kuna mawili, aidha anaumwa au labda amelizika.
Wewe ni
ambao mmekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa tunakipambania.
Mimi sijui ni nini, ila kwa sababu nilipata nafasi ya kupumzika muda mrefu ambao nilikuwa nje ya nchi, umeweza kunisababishia kuonesha haya matokeo.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu mkubwa na ni mmoja, yawezekana leo ikawa kwa wenzetu, lakini kesho ikawa ni kwetu sisi.
Abdu, huku ndani mmeperform vizuri, to me mmeperform vizuri, lakini ndio hivyo matokeo yamekuja tofauti.
Hivyo basi tumefurahia na mmeonyesha moyo wa ajabu sana kukimbilia ndugu zetu ambao wana upungufu wa kile ambacho kimewasilisha.
Unahisi ni nini kimewakwamisha timu Kiba mpaka timu Samatta wameweza kushinda?
So by now tulikuwa tunamkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hii hapa ambaye ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete,
Kilichotukwamisha ni game plan, pia vile vile haikuwa bahati yetu.
Oh yeah?
Rais wa awamu ya
Ya, kama ingekuwa bahati yetu nadhani tungepata.
Oh yeah?
tatu, ndio ambaye anasogea katika jukwaa kuu na kumaliza shughuli hii.
Kwa sababu tumepata nafasi, tumejaribu kuforce kutaka kufunga lakini imeshindikana.
Tulikuwa tunaomba wasanii pale wahusika ambao
Na wenzetu wamepata nafasi wametumia.
Oh yeah?
waliambiwa wafuate kile ambacho nini kinaendelea.
Abdu Kiba, umekaa sana nje ya nchi na ndani ya nchi umekaa sana. Nataka tuzungumzie muziki wako.
Kumradhi, ni rais wa awamu ya nne
Do you think watu wa nchini kwetu wanashindwa kufanya vizuri nje ya nchi kwa sababu hawa invest kwenye kufanya promotion ya kazi zao, au huko nje uliona kazi zetu zinaenda vizuri?
DJ Faita.
Swali lako pia lina majibu. Naweza nikasema kweli ni swala la promotion kuwa ndogo na kuweza kujitanua kwenye engo tofauti kwenda kutambulisha muziki wetu.
Wele Faita. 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 Tafadhali secure pamoja na watu ambao tupo humu ndani.
Muziki wetu unalia lakini sio sana, unalia kiwango kidogo sana.
Kwa wale ambao hawahusiki tofauti na waandishi wa habari,
Lakini tunatakiwa tutumie nguvu kupeleka mbali.
Oh yeah. Tumemiss collabo la Abdu na ALIKIBA peke yao, sio Kings, wasanii wote wa Kings.
nilikuwa naomba tusogee nje ya geti hapa, nazungumzia steward. Tunaomba tusogezee watu wetu nje ili tuweze kuendelea na shughuli yetu, kwa sababu tumekuwa ni wengi sana.
Abdu na ALIKIBA peke yake. Tunaweza tukalipata hivi karibuni?
Utajisikiaje labda kesho inatoka hiyo collab unayoisema unaitaka?
Steward ambao wanahusika na shughuli hii, tulikuwa tunaomba kupunguza watu ambao
Mie naruka tena.
Basi tegemea lolote linaweza likatokea.
wapo tu bila shughuli maalum.
Abdu, kaka, kuna mtu anaitana naye kipenzi anaitwa Niffer.
Hivyo basi tulikuwa tunaomba tusogee pembeni ili kupisha zoezi la upigaji picha. Hapo wanaohitajika katika stage ni Absa, Tika, Azam
Do you think Niffer ni chaguo sahihi kwa kaka?
Mimi sijui mambo yao, mimi najua wanafanya biashara, so ambao yako behind I don't know about it.
FC, uongozi wao, Robin, uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Lakini kama ikitokea it's okay.
Alfred sambamba kabisa na Asas.
Mapenzi hayachaguliwi mtu.
What about Bi Amina? Tuliona alichokiandika na nini, nikasema siku nikikutana na Abdu ndamuuliza yeye, kwa sababu yeye ndo wa karibu sana na ALIKIBA, mtu ambaye anamkosea ALIKIBA yeye ndo anajua.
Safi. Jamani, tulikuwa tunaomba waandishi wa habari tukae upande mmoja ili tuweze kupata kitu ambacho kipo bora, kwa maana ya kwamba hii show iko live na bado haijaisha.
So nikataka kujua issue ya Bi Amina kwako.
Tafadhalini sana tupate utaratibu. Meneja DJ Faita.
Umeanza kuijua kama sisi mtandaoni au wewe ulianza kuijua way before?
Mimi kiukweli siko tayari kuzungumzia hilo kwa sababu hiyo ni maisha mengine ambayo hayataki kuzungumziwa.
Basta.
Ali apende uzungumzie mambo yake.
Ungefaa vizuri ungemuuliza yeye, yeye ndo anaweza akajibu.
Nishamuuliza, anataka kwako, upande wako.
Mimi siwezi kujibu chochote, yani siwezi kuwa na comment juu ya hilo kwa sababu hiyo issue iko so behind from me. So yeah.
Vipi ndoa yako?
Mimi ndoa sina.
What happened?
Kila kitu kinaendaga na kinafikia mwisho.
Unatafuta mke mwingine?
Inshallah Mwenyezi Mungu akinipa naoa.
Faita.
Eh? Kila la heri hapo.
Wala.